Jina la riwaya ni Jitu. Utunzi wa George Iron Mosenya na usimulizi wa Simon Boniface Liapiapi, na hii ni sehemu ya pili. Nilichukua muda mrefu sana kupata usingizi. Nikawa najiuliza, kisha nakubaliana na hoja ya mjomba kuwa au kweli nilikuwa na mawenge, au ni kweli sikukutana na mtu yeyote yule pale nyumbani, nilienda nikiwa mimi mwenyewe. Lakini kila nilipofumba macho nililiona lile jitu na panga lake. Kisha nikayakumbuka na maneno yake ya ajabu ajabu. Kama hiyo haitoshi, kumbukumbu za ukali wa mbwa pale kijijini ambao wala hawakunibwekea kwa sababu ya lile jitu lile. Hii ilikuwa ni uhakika wa hali zote kabisa kuwa nisingeweza kupenya ngome ile dhidi ya mbwa wale wakali wenye ushirikiano. Kivipi sa mjomba aseme eti sikuwa na mtu yeyote? Tena ananieleza huko akiwa hana chembe ya wasiwasi. Halafu lile jitu hadi mjomba ninamjua vizuri kabisa, ni lenyewe lililonikumbusha kuwa mjomba wangu aliwahi kuwa mwalimu. Hilo likawa ni wazo la mwisho kabisa. Kile kiubaridi cha usiku kikazidi kupuliza, nikajifunika gubi gubi, usingizi nao ukanitwaa. Mjomba aliniamsha majira ya saa 11 alfajiri wakati akiwa anafungulia ng'ombe kwa ajili ya kwenda shambani kulima. Nilisikia miluzi yake ile ile ndiyo izoea tangu enzi zile. Alipiga miluzi huku akizungumza na ng'ombe wake ambao aliwapa majina kila mmoja. Aliwaita na walitii kwa mujibu wa majina yao. Japokuwa nilikuwa bado na uchovu, lakini nililazimika kuamka. Nikavaa suruali yangu na makubadhi yaliyoundwa kwa tairi ya gari, nikatoka nje. Nikasalimiana na mjomba. Yeye akanisihi niendelee kulala, nikakataa kata kata kuwa siwezi kulala tena. Tutaongozana wote tu shambani. Hakunipinga, tukaondoka. Wakati tukiwa bado jirani na zizi, tuliwasikia mbwa akibweka kwa fujo sana. Mjomba hakujali sana, badala yake alipaza sauti akawaita. Ajabu, hawakuja. Tofauti na alivyotarajia, akazungumza kikabila akimaanisha kuwa kwa sababu mbwa wale wamemdharau, basi hawatapata chakula kwa siku 7 mfululizo. Alizungumza huku anaelekea walipokuwa wanasikika wakibwekeana. Mjomba naye anabweka kwa juhudi akiwalaani mbwa wake. Kurunzi yake ingali kiganjani ikitapakaza mwanga wa kutosha. Akalifikia kundi lile la mbwa. Walikuwa wanagombania kitu. Mjomba akamulika uelekeo wa kile kilichokuwa kinagombaniwa. Mashaka yangu yakawa isije kuwa wale mbwa wameua mbuzi ama kondoo kutoka zizini na sasa wanaigawana nyama kwa fujo. What? Mjomba, nguo ya lile jitu naikumbuka, ndio ile jitu mjomba, jitu. Niliamanika na kumweleza mjomba kile kitu alichokuwa kinibishia usiku uliopita. Macho yangu tayari yalibaini kuwa mbwa wale walikuwa wakigombania mararu mararu ambayo usiku unaoelekea kuisha yalikuwa ni mavazi ya jitu. Jitu ambalo alikujitambulisha jina lake kwangu, lakini lilinisaidia kufika salama nyumbani kwa mjomba. Mjomba akiwa bado anayamulika na kuestajabia matambara yale, hajasema neno lolote. Inasikika michakacho vichakani na mara inasikika sauti kivuma, Jimmy, Jimmy, nitakutafuta kaka. Mimi nilisikia, mjomba pia alisikia. Nani wewe anakuita? Nani? Kwani kuna watu walikuwa wanajua unakuja? Akaniuliza. Jitu hilo anko, jitu. Nikamjibu. Kufikia hapo hapakuwa na ubishi tena. Jitu lilikuwa linaishi na wala hayakuwa mauzauza wala mawenge yangu. Mjomba akataharuki, akawaamrisha mbwa wake wafuatilie ile sauti. Mbwa ni kama walimwambia mjomba kwa pamoja, yaani tuache kugombania haya matambala tuanze kukimbizana vichakani, achana na sisi wewe. Hakuna mbwa aliyesikiliza amri ya mjomba ambaye alikuwa na wamiliki wa nyama wale. Mjomba akakumbwa na ghadhabu, akatazama mbwa iliyokuwa karibu na mguu wake, akarusha teke na kuitandika tumboni. Mbwa akatoa kilio cha uchungu huku anakimbia. Wale wengine akili zikawakaa sawa.
na kutambua kuwa aliyerusha teke ni bosi wao. Wakaungana na mwenzao wakatimua mbio. Na si wapi chakula mwezi mzima, mbwa koko wakubwa nyie. Kwa ghadhabu akabwatuka. Almanusura nicheke kwa sababu alikuwa ni kama anayeamini kuwa wale mbwa wanaelewa kila kitu. Nikajikaza. Je, kama lingua lina sumu hili? Mbwa koko hawa wanaweka midomoni tu. Simba kuja hapa. Akamalizia malalamiko yake kwa kumuita mbwa wake mmoja. Mbwa kuja, badala yake akakimbia. Hali ilikuwa ya hatari. Mjomba akaniongoza hadi ndani na kisha akaanza kunieleza hisia zake juu ya kilichotokea. Jimmy, uliwatembelea wataalamu kabla hujaanza hii safari? Aliniuliza akiwa ameketi kitandani, mimi nikiwa katika kigoda. Wataalamu gani anko? Na ukubwa wote huu hauwajui wataalamu? Wewe umesafishwa Jimmy? Swali lake bado lilikuwa halijaeleweka, akaamua kunyooka. Umeenda kwa waganga kabla hujaja huku? Si unakijua kijiji chetu wewe? Si unakijua? Hapana, mimi sijawahi kwenda kwa waganga. Nikamjibu. Basi hii ni ishara ya hatari. Kuna watu wanakufuatilia. Ujue hakuna mchawi amewahi kugusa himaya yangu tangu marehemu babu yako anirithishe hizi nyumba. Hii ndio mara ya kwanza Jimmy, mara ya kwanza. Hawa utakuwa umetoka nao dawa. Wajanja wajanja sana hawa. Wamekufuatilia mpaka wamefika huku. Mjomba alizungumza kauli ambazo hazikunitisha bali kunisikitisha kuwa imani za kishirikina bado zilikuwa tatizo kijijini na zilikuwa zinaaminika kwa kiwango cha juu mno. Unamaanisha lile jitu? Unamaanisha nilikutana na mchawi jana? Tena sio mchawi, ni mchawi mwenye hatari. Mjomba. Mchawi anayelalamika kutendwa kimapenzi, anayejua kuwa ulifundisha shule ya msingi. Mchawi analilia mapenzi na kumlaani msichana. Nilikuwa nazungumza, mjomba kanikatisha kwa swali. Umewahi kumuona mchawi? Aliniuliza swali lilonifedhehesha. Ni kweli sikuwa nimewahi kuonana na mchawi, lakini bado nilikuwa nimetoka kubwabwaja kana kwamba nina shahada ya uchawi kutoka chuo kikuu nchini Nigeria. Bado sijawahi. Basi usijifanye unazijua sura za wachawi. Usijifanye kabisa we ni mtoto bado. Alinionya. Nikawa mpole. Akayatawala maongezi. Kisha baada ya kuridhika akaingia ndani, akarejea na bangili fulani hivi ni la chuma na kuniambia nilivae. Mkubwa mkubwa tu, sikukataa, nikalivaa. Ni vile hatukujua tu lijalo ama lililotokea nyuma ya visigino na visogo vyetu, lakini laiti kama tungejua tungalichukua tahadhari. Siku mbili baadaye nilimwaga mjomba kuwa naelekea kazini, maana hata uwepo wangu pale tu ulikuwa kuibiaibia. Ofisi ilikuwa imetuagiza kutafuta vipindi maalum hasa hasa vya makala kwa ajili ya kuleta upinzani kweli kweli katika vituo vipya vya redio na runinga vilivyokuwa vimeanzishwa jijini Dar es Salaam. Mimi na waandishi wengine watatu tulikuwa tumechagua mkoa wa Mara. Tuliamini huko pana mambo mengi sana ya kuandika. Lakini kabla sijaingia kazini, nikajipenyeza na kwenda kumsalimia mjomba wangu katika kijiji kimoja kiitwacho Nyarukongo mkoani Mara. Nikapokelewa na mabalaa, na sasa ninaondoka nikiwa na mabangili mkononi kwa ajili ya kinga yangu dhidi ya wachawi ambao kwa mujibu wa mjomba wananifuatilia ili wanidhuru. Awali niliwaza kuivua, lakini nikajionya, asiyesikia la mkuu. Basi nikaachana nayo. Baada ya kuyatoa mawazo yangu katika lile bangili, nikawa nafikiria juu ya makala ipi ambayo nitaifanya ikaleta changamoto hasa hasa katika suala zima la mapenzi, maana kipindi changu kilikuwa kikihusiana na mambo ya mapenzi. Kichwa kiliniuma sana, na kisha nikahisi sijaenda mkoa sahihi. Kama ningetaka mapenzi, si ni heri ningeenda Tanga? Sasa nilikuwa Mara. Mawazo yangu yalikoma tena baada ya gari kusimama. Kondakta akatuomba wanaume tushuke tusaidiane kusukuma. Kero nisizozipenda ndo hizi. Nikakadhabika. Lakini nililazimika kushuka, hata mimi nilikuwa mwanaume. Katika kubanana mlangoni wakati wa kushuka, Kuna harufu nilihisi katika pua zangu ambayo nilikuwa naifahamu kabisa. Niliwahi kuinusa mahali na katu pua zangu haziwahi kusahau. Watafiti wa mambo ya kisayansi wanasema kila mwanadamu hapa duniani ana harufu yake ya kipekee kabisa, kasoro mapacha tu. Hawa ndio wanafanana harufu. Naam, kuna harufu nilifananisha, lakini kutambua ni nani anayenuka ama kunukia vile likawa tatizo. Nikafikiria zaidi ile harufu nilinusa jijini Dar es Salaam ama mkoa gani? Jibu likachelewa sana kufika. Nikafikiri zaidi, ubongo nao haukuwa na iana, ukanipatia jawabu. Harufu ile niliinusa mkoani Mara, na wala hazikuwa zimepita siku 4 tangu nikutane nayo. Ile ilikuwa ni harufu ya jitu, jitu la ajabu. Jitu lipo pamoja nami ndani ya gari. Niliingiwa na mshtuko hali ya juu, nikawa natetemeka huku nguvu zinafifia mwilini. Imani yangu ni katika lile bangili. Najiaminisha sasa yale ndio nayapuuza. Sasa nategemea bangili litanilinda na katu jitu halitaweza kuniletea madhara. Nilikuwa nasukuma gari huku nikimtazama kila mtu usoni kwa kuibiaibia, huenda nitaiona sura ya jitu, lakini sikuiona. Watu walikuwa wamevaa nadhifu, kasoro kondakta tu ambaye alikuwa amevaa nguo iliyochafuliwa na oili kutokana na kuifanyia gari huduma. Gari ikavuka katika lile tope, tukarejea tena ndani. Nikaufuata msururu na kuingia ndani. Kwa mara nyingine ile harufu ikanitoa mashaka, ili nisije kujidanganya kwamba huenda pua zangu zilinusa vibaya. Nikainusa tena harufu ya jitu, lakini sura ama walau mtu wa kumfanania sikumuona. Zile imani za mjomba kuwa sikuandaliwa kabla ya safari, nikaanza kuamini kuwa mbona kama kweli. Safari iliendelea bila matatizo. Nilisubiri sana jitu athubutu kunigusa akutane na cheche za moto kutoka katika lile bangili ambalo sasa nilikuwa nalitazama kama kitu kikubwa na muhimu sana. Ni kama nalo lilikuwa linatabasamu baada ya kutambua kuwa nimeamua kuipa heshima yake inayostahili. We niguse kudadeki zako, niguse ujionee moto, nilijisemea kwa sauti ya chini chini, nikiwa nimepania kuona jitu linavyodhalilika mbele ya kadamnasi pindi litakapothubutu kunigusa. Harufu ipo ndani ya gari, abiria wanashuka na wengine wanapanda, lakini harufu ile inaendelea kuaminisha kwamba jitu bado lipo na mimi. Hadi mwisho wa safari yetu hakuna kitu kibaya kilichotokea. Nilikuwa natembea huku naangalia nyuma, huenda kuna abiria mwenzangu ataanza kunifuatilia. Lakini hata walionifuatilia walifanya hivyo kwa sababu ile ilikuwa ni njia ya mtu yeyote kupita. Hawakujishughulisha na mimi hata kidogo, na wengine hata salamu hawakutoa. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Nikaikumbuka ile sauti vichakani alfajiri. Tayari nilikuwa mjini, na ni uhakika unaoishi katika akili yangu kuwa lile jitu pia lipo mjini, lakini sijaiona sura yake wala kushuhudia makashikashi yake. Ina maana lile jitu ni lichawi? Nilijiuliza. Lakini katika masimulizi yote niliwahi kuyasikia juu ya wachawi, sijapata kukutana na simulizi ya mchawi kusafiri kwa kutumia usafiri wa umma. Nilielezwa tu kuwa wao huwa wanapaa kwa kutumia ungo. Sasa hii ya jitu imekaaje? Nilifika hotelini salama na kuwakuta wenzangu wakiwa wamejikita kila mmoja katika shughuli yake, hususan zile makala ambazo tulitakiwa kuandaa. Mimi sikuwa na makala yoyote bado, ila hilo alikunisumbua kichwa. Muda tuliokuwa tumepewa wa mwezi mzima nje ya ofisi, niliamini tu nitautumia vyema kukamilisha kila kitu. Siku ya pili tukiwa tunapata kifungua kinywa, siku ambayo nilikuwa nimejipanga kuanza rasmi kusaka makala za kusisimua, mezani nilipokuwa, mara alifika mhudumu akiwa na bahasha. Akamgusa begani mmoja kati ya wanahabari wenzangu, kisha akampatia na kumweleza kuwa bahasha ile ililetwa mapokezi kwa ajili ya mmoja kati yetu. Kwa kuwa yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa msafara, alipokea, akaifungua na kuisoma pale pale. Jama, huu mwandiko huu zaidi ya daktari jama, aliguna na kusema. Mimi nilikuwa nimejikita katika kuimalizia staftahi. Natamani kufanyiwa kipindi cha radio au hata kama ni kwenye video. Hilo ndilo rengo rangu. Naitwa Josia Mwinyi. Asante mno. Kiongozi wa msafara akaisoma kama ilivyokuwa kwa sauti ya juu. Kwa Kwa pamoja tukajikuta tunacheka. Wale wa kujihakikishia wakamzunguka bwana yule na kila mmoja akajisomea, hali iliyozidisha vicheko. Mimi pia ndiangalia barua ile, lakini sikujishughulisha nayo sana, japokuwa iliniacha katika maswali mengi sana juu ya ubora wa elimu ya Tanzania na kiasi gani inazidi kutumbukiza wananchi wake shimoni badala ya kuwapa mwangaza. Mkuu wa msafara ule akaihifadhi katika pochi yake, kisha akamuita yule mhudumu na kumuuliza, huyo mtu hajaacha namba za simu, watampataje sasa ikiwa wamekubali ama wamekataa ombi lake? Alimuuliza ikiwa ni katika namna ya masihala, na kila swali likizua kicheko, watu wakitamani kumuona mmiliki wa barua ile. Alisema atakuja kati ya kesho ama kesho kutwa, alijibu kwa utulivu, yeye akiwa hajui ni kwa nini kuna vicheko vile. Mkuu wa msafara akacheka na kupuuzia, akaiacha ile barua katika pochi yake. Hakuna hata mmoja kati yetu aliyejua lijalo. Laiti kama tungelijua, labda tusingelicheka, labda tusingelipokea barua ile, na kubwa zaidi, huenda tusingelitamani kuzaliwa na kisha kuwa waandishi wa habari. Lakini wewe ni nani hata uyajue yajayo? Hakuna aliyejua. Maridadi. Ni hatua ya pili ya riwaya hii imetamatika. Jitu limetoweka, lakini harufu yake imeishi na Jimmy ndani ya gari. Je, linataka nini jitu hili? Ni nani ameandika barua ile ya ajabu, na nini kilizuka baada ya barua ile iliyozua vicheko kwa kila mmoja? Maswali ni mengi na majibu pekee ni kuendelea kujumuika nasi hadi mwisho wa riwaya hii iliyoandikwa naye George Iron Mosenya wa simu namba 0655 72 73 25. Na hii ni sauti tulivu ya ndugu yenu Simon Boniface Liapiapi. Asante.